Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, kwa yale ambayo ameyazungumza kiongozi wa upinzani bungeni na kwa ajili ya amani, nalazimika kueleza kidogo ili tutakapoondoka hapa tuwe wote na uelewa wa pamoja. Kama nilivyozungumza, kiongozi wa upinzani bungeni alikuwa Dar es Salaam kwenye kuuguza, sawa, lakini pia alisimamia vikao vilivyokuwepo Dar es Salaam. Wako baadhi ya viongozi wa upande wa kambi ya upinzani ambao walikuwepo Dodoma. Baada ya kupata taarifa hizi za kifo siku ya Jumamosi, Mheshimiwa Spika aliitisha kamati ya uongozi pamoja na tume ya utumishi wa bunge kukaa siku ya Jumapili saa 5 asubuhi. Kikao hicho ambacho kwa kawaida huhudhuriwa na kiongozi wa upinzani bungeni, lakini huweza kutuma mwakilishi. Wakati huo walikuwepo waheshimiwa wengine ambao walimwakilisha, kwa sababu mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni alikuwa Dar es Salaam na wakati huo msiba tayari umeshatokea. Kwa hivyo kamati wakati ikikaa hapa, kamati kwa maana ya tume ya utumishi wa bunge, lakini pia kamati ya uongozi, ambavyo hivi ndio vyombo vikubwa vinavyoongoza bunge na kumshauri spika, walikaa. Sijajua katika hali ya kawaida ni yupi katika familia waliyekuwa wakishauriana naye mpaka wakafikia maamuzi hayo, lakini niwatoe wasiwasi kwamba bunge halina sababu yoyote ya kupoka madaraka ya familia ama hata ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika msiba huu. Mheshimiwa Spika alivyoitisha kikao ilikuwa ni kwa nia njema kabisa kuonesha kwamba msiba umetupata na ni vizuri tukutane kama viongozi tuzungumze. Kwa hivyo walizungumza, wakashauriana kama nilivyosema, kwa sababu ya amani na tumetakiana amani hapa. Upande wa familia pengine mmoja ama mwingine alitoa hiyo taarifa ya kuhusu Jumatano, ndipo alipofikia maamuzi hayo. Lakini taarifa ya kuja kuhusu Alhamis ilikuja baada ya kikao kwamba kimekwisha, na ye mwenyewe kiongozi wa upinzani bungeni ni shahidi, mimi nilimkuta Dar es Salaam ndo wako kwenye kikao. Kwa hivyo ni wazi kamati ya uongozi na tume ya utumishi wa bunge ilifanya maamuzi kabla ya kikao cha Dar es Salaam hakijakaa, lakini taarifa zilikuwa zimekuja kwa namna hiyo. Ndio maana tume na kamati ya uongozi iliweza kutoa taarifa kwamba maziko yangekuwa Jumatano. Waheshimiwa wabunge na viongozi wote mlioko hapa na familia, pamoja na muda wetu kuwa ni mfupi, niseme tu jambo moja kwamba naamini Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni atakapoelekea Kigoma kupeleka mwili wa ndugu yetu, Mheshimiwa Spika atakutana naye kule. Kwa hiyo hakutaharibika jambo kwenye jambo hili, hakutaharibika neno. Na ninaomba ndugu waombolezaji, tunapotoka hapa tuondoke kwa amani tuliotakiana kwamba jambo hili tumelimaliza vizuri, tunamuaga ndugu yetu kwa amani na yeye atasindikizwa kwa amani kwa kadri ambavyo chama kimejipanga, familia imejipanga na uongozi wa bunge umejipanga. Ndugu zetu, baba zetu wa imani, mmetuombea hapa na tunawashukuru sana. Nichukue fursa hii kuwaombea familia amani huko mnakokwenda, mke wa marehemu na watoto wake. Sisi kama bunge bado tupo na tutaendelea kuwa pamoja nanyi mpaka tutakapomaliza jambo hili, lakini hata baada ya hapo yale yanayofuata tutaendelea kushirikiana nanyi. Msisite kututafuta pale ambapo mnaona tunaweza kuwa wa msaada. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, wale ambao wataelekea Kigoma niwatakie safari njema kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, na niwaambie kwamba kwa kweli msiba huu umetupiga sana, umetupiga sana. Kama kawaida yetu tumeshapoteza wabunge wawili waliotutangulia na huyu ni mbunge wa tatu, kwa hivyo si jambo rahisi sana. Nawatakia, nakumbushwa kwamba ni wanne. Ndugu zangu, nawaombea safari njema. Kiongozi wetu wa upinzani bungeni, unapoongoza msafara huu, Mwenyezi Mungu awatangulie, na naamini kwamba mtafika salama, tutalimaliza hili salama na mtarejea salama Dodoma, tutawaona inshallah. Asanteni sana kwa kunisikiliza.